Raundi yetu ya siku tatu tatu ya mara ya pili. Tutakuwa na siku tatu tatu za maombi ya pamoja, 3 3 7. Yaani hii ni wiki ya pili, siku tatu. Tutakuwa na wiki tena siku tatu. Wiki iliyopita na wiki hii kufunga ni hiari, lakini zinazokuja itakuwa kufunga ni lazima. Tutafunga wote kwa pamoja, kanisa zima, kwa sababu maalum. Leo kabla hatujaanza maombi, naomba ufungue Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ufungue Biblia yako. Leo ninaanza kuzungumza juu ya umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Yaani umuhimu wa kufunga. Umuhimu wa kufunga wakati wa maombi. Unapoomba ni muhimu sana kufunga. Kwa hiyo leo ninaanza kuzungumza kitu hicho, lakini nataka tukakiangalie kwa namna tofauti kidogo. Fungua Biblia yako Wafalme wa Pili. Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 13. Wafalme wa Pili sura ya 13. Tunaangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 na tutasoma kuanzia mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame. Akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Kwa hiyo unaweza ukaona moja ya watu wenye huduma tano, kama kweli mtu ameitwa katika moja ya huduma zile tano, mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji, anakuwa ni gari la Israeli. Mahali pengine ametajwa kuwa ni gari la moto na wapanda farasi wake. Kwa hiyo ile huduma huwa ni kitu kizito. Wewe unaona mtu, lakini kiuhalisi katika ulimwengu wa roho kuna gari la moto na kuna wapanda farasi wake. Kwa hiyo mtu mwenye huduma katika hizo huduma tano sio mchezo. Ingawaje wapo tunaoitwa mtume lakini sio mtume. Kuna watu tunaoitwa manabii lakini sio manabii. Na kuna watu tunaitwa wachungaji ni political. Umepewa kuwa kiongozi wa kanisa lakini ile huduma yenyewe unayo. Nazungumzia juu ya ile huduma kama mtu anayo, hata kama hajapewa nafasi ya kisiasa, kwamba ana nafasi tayari anaongoza kanisa, kama hiyo neema anayo, ni gari la moto na wapanda farasi wake kwa jinsi ya rohoni. Si tunaelewana wana wa Mungu? Neno la Mungu linaendelea kusema, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mshale, naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua.
Dirisha. Unaona? Basi Elisha akasema piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washamu katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akatwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia. Nabii wa Bwana akakasirika, anamkasirikia mfalme. Kwanza unatakiwa ujue mfalme ni mzee, na nabii ni mzee, mfalme ni kijana. Nabii yuko rohoni, mfalme bado hajui mambo mengi sana ya rohoni, ila anatambua nafasi ya Elisha katika ushindi wa taifa la Israeli vitani. Ndivyo inavyoonyesha hapo. Neno la Mungu linasema alivyokuwa amemwambia piga mshale kuelekea mashariki, alipiga. Lakini akamwambia chukua mishale, hiyo mishale na upinde wako, anza kupiga ardhini. Hilo ni tendo la kinabii. Fanya, piga ardhini mara nyingi tu mpaka nitakapokuambia inatosha. Lakini kwa vile yeye anadhani ni mambo ya mchezo mchezo, akafanya mara tatu tu, halafu akaacha. Neno la Mungu linasema Nabii Elisha hakufurahi. Nabii Elisha alikasirika. Alimkasirikia mfalme kwamba hayuko serious, na akamwambia, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungelipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Kuna jambo ambalo kanisa hawafahamu, na hasa watu ambao tunataka kusimama kwenye upande wa neema. Hebu sema neema. Tunadhani neema inatuzuia kufanya yaliyo wajibu wetu. Sasa sikiliza, huyu mfalme alikuwa ana vita na tayari ilikuwa imeshaanza, na akaenda kwa nabii apate uwezesho. Mara nyingi nabii alikuwa akisema akatamka, wanashinda. Lakini sasa nabii anaumwa, halafu anakufa, na hatujajua nabii yupi atashika nafasi ya Elisha. Kwa hiyo nabii na mfalme anaenda kujua itakuwaje kwa habari ya vita alivyo navyo. Yale maneno aliyoyasema yote yalikuwa kuonyesha kwamba huwa tunakutegemea Elisha, sasa unakufa, inakuwaje? Akamwambia haina shida, chukua upinde, elekeza mashariki. Na wakati anaelekeza mashariki, nabii akaweka na yeye mkono wake juu ya mkono wa Elisha. Hebu sema mkono juu ya mkono. Kwa ajili ya somo letu, hebu elewa hivi, ni mkono wa Mungu juu ya mkono wako. Yaani kama unavyofanya biashara kwa mkono wako, unahitaji mkono wa Mungu. Kama unavyofanya kazi ofisini kwa mkono wako, unahitaji mkono wa Mungu. Kama wale mlioko shuleni unasoma kwa mkono wako, unahitaji mkono wa Mungu. Wale mlioolewa na mna vita na wakwe zenu, unaendesha ndoa na mkono wa Mungu. Uzuri wako na mambo yote ni mkono wako.
Sasa unahitaji mkono wa Mungu. Unalea watoto, ule ufahamu ulionao wa kulea watoto, huo ni mkono wako, lakini unahitaji mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nabii anamwambia piga, akapiga. Kule mashariki ndiko walikokuwa maadui, lakini hasa sababu ya kuelekeza mashariki ni kwa sababu mashariki ni ishara ya mamlaka ya kimungu itokako. Hata Yesu kwa Israeli atatokea mashariki. Kwa hiyo ndivyo alikuwa anamaanisha hivyo, ni mshale tu wa uweza na nguvu, lilikuwa ni tendo la kinabii. Kwa maisha yetu ya sasa ni hivi, mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu na magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Hilo ni neno la Mungu kuhusiana na kila alichofanya Yesu msalabani. Neno la Mungu linasema mwenyewe alifanyika laana ili sisi tupate baraka ya Ibrahimu. Mwenyewe alituokoa kutoka kwenye laana na nguvu za giza. Yametajwa mengi. Alidhihirishwa kwa kusudi la kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa sababu ya yeye kuwekwa msalabani na kufa msalabani, akawanyang'anya mamlaka, ikafutwa hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki, akawanyang'anya mapepo nguvu. Yote hayo ni mambo yanayoonyesha tayari Yesu alishamaliza, na yeye Yesu alisema imekwisha. Lakini kusema imekwisha haimaanishi ya kwamba hakuna nafasi, hakuna wajibu wa huyu anayeamini. Mmoja wa wajibu wa huyu anayeamini ni kuomba ili alichokifanya Yesu msalabani kitimie kwenye maisha yako. Kusema kwamba mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu haitoshi hapo. Ni lazima ulitambue, halafu ulidai kwenye maombi, na wakati mwingine hata ufunge. Hapo ndipo unaomba mkono wa Mungu uje juu yako. Kwa hiyo inakuwa ni mkono wa Mungu juu ya mkono wako. Lakini mara nyingi sisi tunafanya kwa uvivu, kama alivyofanya huyu mfalme. Akafanya mara tatu tu akaacha, kwa sababu tunadhani labda kwa sababu ni wakati wa neema mambo yatafanyika yenyewe. Mungu anajua. Hapana. Acha swala kusema Mungu anajua, unahitaji kuomba. Hebu sema ni lazima niombe. Na haya maombi unapoyafanya usiyafanye kwa uvivu, unganisha na mifungo pia. Na mifungo ukweli inaumiza. Yaani ile kama ukifunga mwisho saa 12 mara nyingi huwa haina shida sana. Mara chache sana unaweza ukasikia kuumia. Lakini ukisema unapitiliza mpaka kesho, na ukasema unapitiliza labda siku mbili, ndio unaona tumbo linanyongorota, unataka kula. Inapokuwa hivyo hivyo, ndio ile dhabihu yako uliyoitoa ili Mungu ahusike na maisha yako inafanya kazi. Ni kweli kabisa, tukifunga neema ya Mungu huja kutuwezesha, lakini kuona njaa wakati wa mfungo ni kawaida tu, na wakati mwingine tumbo kudai ni kawaida tu, kwa sababu ukaa ukijua mwili wa mwanadamu una homoni inayochochea mwili ule, inaitwa ghrelin. Ndio inayofanya Waswahili wa kule tulikotoka sisi, wenyeji wao wanatuambia kwamba chango chango sijui inajigeuza. Kwa hiyo ndio maana unasikia tumbo lina nasema leta hata kiazi jamani, leta hata kiazi, chango imechama.
Na siku za leo wengine ndio wanasema na vidonda vya tumbo jamani, naomba uje hapo. Lakini sio tatizo, ni chango inataka kula. Ni kwa sababu ya homoni inaitwa ghrelin. Inataka, inaweka hali, ubongo unataarifiwa ni saa ya kula. Lakini sio kwamba eti usipokula utakufa. Ni mwili tu unasema hivyo. Na wakati mwingine mpaka sauti inatokea kabisa, tumbo linafanya hivyo. Ukila kimya, lakini usipokula unaona hivyo. Na wakati mwingine umekaa kabisa, upo kwenye mfungo na upo kwenye maombi, unawaza kuku wa kuchoma mpaka na harufu yake unaisikia. Basi unajiuliza hapa kanisani wanachoma wapi? Lakini kumbe ni homoni ile. Unauwazia ugali ule jana walivyoupika ulikuwa mtamu. Oh. Zile chips. Oh, nikimaliza tu hapa naenda kuchoma chips na kula. Kiu. Kama umeamua siku hiyo hata hunywi kitu, ndipo na chenyewe kiu na yenyewe inakuja. Kiu. Ningekunywa kitu fulani. Yote hii ni homoni ya mwili wako ambayo unapoiambia hapana ni kuonyesha ya kwamba una njaa, na hiyo njaa ni njaa ya Mungu. Yaani umejilazimisha kuwa na njaa ya mwilini, imaanishe nina njaa ya Mungu kwa jinsi ya rohoni, na nataka nisilishwe vya mwilini, nilishwe vya rohoni. Hakuna aliyenilazimisha, nimeamua kwa hiari niwe na njaa katika vitu vya kawaida ili nipewe vya rohoni. Unaelewa, chakula kina nguvu, kilimfanya Adamu akampoteza Mungu. Kwa hiyo chakula hicho hicho kukikataa kinaweza kafanya Mungu aje kwa ukaribu katika maisha yako. Kwa hiyo usio unajihurumia. Labda umeambiwa kabisa na daktari kwamba ukifunga kunaweza kutokea tatizo, lakini kama sio hivyo, wewe funga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wale ambao wanasema wana vidonda vya tumbo, maadamu havijafika kiwango cha juu sana, kwa sababu vidonda vya tumbo havisababishwi na njaa. Zamani tulikuwa tunajua hivyo. Sikia, vidonda vya tumbo vinasababishwa na bakteria, na ndio maana vidonda vya tumbo haviishi kwa kunywa maziwa. Yale maziwa yanafanya wale bakteria wanenepe zaidi, halafu ndio wanaendelea kula utumbo wako. Ni wadudu, ni bakteria ambao wanaondolewa kwa antibiotics. Hizo unaenda kwa daktari akupima akajua una H. pylori, wala hakwambii uache uwe unakula kila saa, anakwambia tu hakikisha hii dawa unaimaliza. Na kuna mtu mwingine aliwahi kuambiwa na daktari kabisa, dawa ya hivi vidonda vya tumbo ni pilipili, ila nitakuelekeza namna ya kuitengeneza hiyo pilipili ili upone vidonda vya tumbo. Lakini wewe unajua pilipili inafanya nini? Inaleta vidonda vya tumbo. Lakini sio kweli. Pilipili ni dawa kwa sababu inawaua wale bakteria. Si wanakuja badala ya kukula wewe, wanakula ile pilipili, na wanapokula pilipili ile wanakufa. Ndio maana pilipili, kitunguu saumu, tangawizi na chochote kinachokereketa ni dawa mpaka ya virusi. Sasa kama inaweza kushughulikia virusi, inaweza kushughulikia nini? Bakteria. Ila sisemi ukale pilipili bila utaratibu wakati unajua na vidonda vya tumbo. Utacheza pachanga nakwambia. Ila kwa wale ambao hamna, jizoesheni tu kula pilipili, tangawizi nini, inazuia hao bakteria wasizaane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inazuia. Hayo ni mambo tu ya lishe, lakini mimi nakushauri anza kuwa na utaratibu wa kuwa unafunga. Na kwa mfano ninyi ambao bado ni vijana, yani umri haujafika miaka 50, ninyi ndio mnaitwa wa vijana. Usiache wiki ikapita hujafunga hata saa 12. Usipite mwezi hujafunga siku 3. Hii ni njia ya kufanya mambo ambayo unajua Yesu ameyafanya kwenye maisha yako kwa njia ya mauti ya msalaba yawe na nguvu, yatokee maishani mwako. Unavyoacha kama Elisha alivyomkasirikia yule mtu, ndivyo inaonyesha kwamba wewe hauna umuhimu wa mambo hayo kufanyika kwenye maisha yako. Unadhani yatafanyika yenyewe tu. Tunadhani Mungu atashughulikia watoto wetu hivi hivi. Tunadhani Mungu atasaidia masomo yetu hivi hivi. Tunadhani mkono wa Mungu utakuwa juu ya shughuli zetu hivi hivi. Sasa mchungaji umesema wa miaka 50 na kushuka chini, na hao wengine na wengine nao wanafanya, ila sasa wao ukali wa mifungo unapungua, lakini unafunga hata ukiwa na miaka 90 unafunga, lakini ukali wa mfungo unapungua kwa sababu watu wakishazidi miaka hiyo, badala ya mwili kujiongeza, mwili umeshaanza kujisagasaga wenyewe. Kwenye biology tunaita catabolism. Mtoto akila mayai, yale mayai yanamfanya aongezeke mwili, arefuke, anenepe, anawiri. Lakini mtu mzima yanamsaidia tu ile kipengele cha kumkatakata afike hatua ya kuzeeka, afe, ipungue. Kwa hiyo una mtoto anapozaliwa kuna grafu ya kukua iko hivi. Kwa kila anachokula kinaongeza mwili wake, kinaongeza mifupa yake, kinaongeza tishu zote za mwili wake, ngozi inakaa vizuri, nini, kila kitu. Ndio maana hawezi akakua halafu ngozi ikawa imembana. Jamani, ngozi ya mtoto imebana. Kwa sababu na yenyewe inakuwa. Wakati nyama ya mwili inakuwa na ngozi za mwili zinakuwa na ngozi nayo inakuwa. Vyote hivyo ni vile vyakula anavyokula, maziwa, nini, mayai, samaki, kila kitu. Lakini mtu mzima hata ukila mayai 100 ule mwili haujengeki. Yani nakusaidia tu kidogo, lakini tayari ulishaanza mchakato wa kubomoa, sio kujenga mwili wako. Ukishakuwa na umri wa miaka 60, 70, 80. Sasa kwa sababu hiyo unapofunga kwa mfano siku 2, 3, 4, ni dhabihu kubwa zaidi kwako kulikoni kwa yule wa miaka 20. Ndio maana wa miaka 20 anaweza asile siku 3, hao ni chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haimaanishi kwamba sisi ambao tumepita umri huo tusifunge. Labda kuwe na changamoto zingine, lakini unafunga, ila nilikuwa naonyesha utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alifunga akiwa na miaka 80 siku 40. Lakini angekuwa na umri mdogo, mfungo ule ungekuwa mwepesi zaidi kwake. Kwa hiyo sisemi wazee wasifunge, ila naonyesha tu kwamba kama ni kijana alafu nakuwa mvivu wa kufunga, bora hawa wenzako mifungo yao ya zamani ipo kwenye benki. Sasa wewe bado ni kijana, hebu hakikisha unafunga, maana hujui mbeleni itakuwaje. Penda kuomba na kuambatanisha maombi yako na mifungo. Mifungo ni mizuri, na nitaanza na hoja moja ya kwanza ambayo ndio nitazungumzia leo. Unadhani ni kwa nini maombi ya watu wa Mungu huwa hayakutani na majibu? Ni kwa nini mtu anaweza akawa anaomba halafu haoni matokeo? Huwa mnapenda kuweka hapa pembeni, nataka nikae niwaangalie hapa. Kwa nini Unajua, ni kwa sababu ya kiburi. Mwanadamu ana tabia ya kujitegemea. Mwanadamu ana tabia ya kujiona. Hicho ndicho kinaitwa kiburi. Sasa kinachovunja kiburi ni mifungo. Inakuvunja ndani, unavunjika, unajishusha. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, Biblia inasema hivi. Yakobo sura ya 4 anasemaje katika mstari wa 7? Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni. Biblia ya Kiingereza imetumia neno resist. Resist ni kwamba mfano mtu anataka akusukume uanguke. Unapojitahidi kusimama, you are resisting him. Unazuia anachotaka kifanyike kwenye maisha yako. Shetani kuna mambo anayotaka yafanyike kwenye maisha yetu ambayo ni makusudi alionayo yeye. Tunapoyapinga kwa jinsi ya rohoni, Biblia imesema kwamba yeye huwa anakimbia. Lakini yako makusudi ya kimungu na tunayajua kutokea kwenye maandiko. Tunapoyakubali, tunapoanza kutamani yafanyike maishani mwetu, hapo tumemtii Mungu. Kwa mfano, nikitambua ya kwamba mauti ya Yesu ilishanilipia swala la afya, nikaanza kutamani kuwa na afya, ninaona maisha yangu yana mapungufu kwenye eneo la afya, hapa maana yake namtii Mungu. Ninaposema kwamba Mungu anajua ndivyo alivyopenda niishi, ndivyo alivyojua, wengine akawapa afya, mimi ameninyima, akupae ndiye aliyekunyima, Mungu mwenyewe alikusudia hivyo, kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Mimi naona tu ni sawa, hizi ni moja ya shari za Mungu wangu, kwa sababu Mungu wetu labda wengine wanavyoamini Mungu wetu ana shari na hapo hapo ana heri. Sasa inawezekana ni shari za Mungu wangu ndio maana nimekuwa mgonjwa hivi, kiuno kinavyoniuma ni shari za Mungu wangu, labda kuna mahali nimemuudhi, kwa hiyo ameweka shari. Amefananishwa na mume wako ambaye huwa anakasirika bila sababu, kwa hiyo na Mungu naye hivyo hivyo. Amefananishwa na mke wako anayekasirikaga bila sababu, kwa hiyo ndivyo Mungu alivyo. Hapana, Mungu hilo swala kusema ana shari zinazoleta magonjwa halipo, kwa sababu Mungu wetu amesema ni Mungu atuponyaye. Hataleta juu yetu magonjwa aliyoyaleta kwa Wamisri. Kwa hiyo Mungu wetu hana shari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusimama ukadai afya, maana yake unamtii Mungu. Kusimama ukadai afya, maana yake unamtii Mungu. Maana imeandikwa ni yule akulaye ataliwa, halafu mimi Mungu nitarejesha afya yako, na yule aliyekuteka nitamteka, na yule akupigaye nitampiga, na nitairejesha afya yako. Kwa hiyo unavyoanza kudai uponyaji, maana yake unamtii Mungu, uko upande wa Mungu. Kwa hiyo upande wa Ibilisi umeupinga, umeukataa. Sijui hapo tunaelewana.
Sasa lakini ndipo anaendelea anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Kujidhili maana yake ni kujinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujinyenyekesha. Kwenye Petro, kwa sababu muda unaenda, imeandikwa hivi ya kwamba jinyenyekesheni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Imeandikwa kwenye sura ya 5. Yeye atawakweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6, sura ya 5 mstari wa 6. Jinyenyekesheni chini ya mkono wake ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo Mungu atakukweza unavyonyenyekea. Lakini mara nyingi mioyo yetu haina hali ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kule kutaka mkono wa Mungu juu ya mkono wetu, mkono wa Mungu juu ya uzuri wangu nao utegemea kwenye mahusiano yangu na mme wangu, mkono wa Mungu nao utegemea uje juu ya maisha yangu kwenye ofisi hii. Nategemea cheti changu, lakini nataka na mkono wa Mungu niwezeshe. Ninaupata ninapoamua kuomba na ninapoamua kufunga. Kufunga ndiyo njia ya pekee ya kujidhili, ndiyo njia ya pekee ya kujinyenyekesha, kufunga. Na ndiyo njia pia ya kumwonyesha Mungu na kiu na wewe, nina njaa na wewe. Hivi vyakula najua ndiyo, hii soda najua, hii chips najua niko nayo siku zote, lakini nakutaka wewe Mungu. Hiki kitanda nalala kila siku, lakini leo nimeamua silali, nataka niombe. Kwa hiyo chakula sili leo, kwa sababu nakutaka wewe Mungu, nina njaa na wewe Mungu. Halafu sikia, hiyo ni hoja ya kwanza. Kufunga kuna kufanya wewe ujishushe, ujidhili, ujinyenyekeshe. It humbles you before the Lord. Lakini hoja ya pili, kufunga kuna kutengeneza moyoni uwe na hali ya kutaka hatua. Kwa sababu watu wengi jamani, tuna hali ya kujiridhisha na kuridhika na hali ulionayo. Maadamu umeona pepo moja limetoka, unaona umefika. Maadamu unaona umepata milioni 1, unadhani umefika. Maadamu umeona umeshuhudia kaokoka mtu mmoja, unadhani umefika, wakati Mungu ana vitu vikubwa vingi mbele yako. Kwa wadada, akishaona amechumbiwa na mkaka mwenyewe anaeleweka, mfuko ni mzito, suruali inalegea kwa sababu ya uzito wa pesa, hailegezi makusudi, ila pochi ni nzito, tayari mdada anasema basi. Unaona? Lakini Mungu ana jambo mbele. Ili uende hatua nyingine lazima uombe tena ufunge. Lakini kuna watu hatuwezi kufanya hivyo mpaka yatokee mambo mabaya. Yaani hapo maana yake unadhiliwa na Mungu. Yanatokea mambo ofisini, una haha, ndio unaanza kuomba. Yanatokea mambo nyumbani, una haha, ndio unaanza kuomba. Inatokea shuleni, umefeli, umeambiwa mtihani utarudia, una haha, ndio unaanza kuomba. Unakuta uchumi haujakaa vizuri na mambo, kuna mambo mbele, ndio una haha, unaanza kuomba. Lakini maandiko yanasema usingoje huo wakati, jidhili mwenyewe.
Na kinachoweza kutufanya tuwe na hatua hiyo ni njaa. Njaa ndio inayoweza kukufanya ujue hapa nilipo sio mahali pangu. Haya niliyoyaishi mwaka uliopita wa 2023 sitaki kuyaishi mwaka huu. Haya niliyoyaishi mwezi uliopita sitaki kuyaona kwenye mwezi huu. Hayo mambo niliyoyaona kwenye nyumba ya baba yangu ninavyooa sitaki kuyaona kwenye nyumba yangu. Hayo mambo niliyoyaona kwenye nyumba ya mama yangu, kwenye nyumba ya shangazi yangu, nikiolewa sitaki kuyaona kwenye maisha yangu. Nataka maisha yangu yawe tofauti. Sasa unajidhili, unajinyenyekesha kwa mkono wa Mungu ulio hodari ili Mungu akuinue kwa kuamua kukataa mwenyewe makusudi huli. Wakati bado sijaoa, na kwa hiyo sikuwa hata na mahali pa kukaa. Kuna mpendwa mmoja alikuwa ameokoka, tulipendana mpaka tukawa marafiki. Kwa nilivyomaliza chuo sikutaka kurudi nilikotoka, nikaona nibaki mjini Morogoro. Halafu nikaona moyo wangu unaondolewa kabisa nia ya kutafuta ajira yoyote, na nikawa nasema tu labda kama ni kwenda kusoma tena nitaenda kusoma. Lakini nafasi ikapatikana ya kurudi kwenye chuo nilichokuwa nasoma, sikwenda. Ikapatikana nafasi ya kwenda Ubelgiji kwenda kusoma, sikwenda pia. Moyo ukawa unasema tu kwamba nifanye huduma. Kwa hiyo na ili nifanye huduma nikae hapa hapa kwa wale wanaonifahamu ya kwamba nina huduma. Kwa hiyo nikatengeneza mazingira ya kukaa Morogoro. Kwa hiyo yuko kijana mmoja ambaye nilikuwa tumekuwa marafiki kule chuoni, akaona bora tukakae wote, wakati yeye ameoa nikae nyumbani kwake. Sasa nilikuwa mara kwa mara na program za maombi. Nimekuambia kila wiki lazima nifunge. Na mimi sikuwa na hesabu mfungo wa saa 12 ni mfungo. Nilikuwa nafunga saa 12, saa 24. Kwa hiyo nafunga siku nzima mpaka kuna kucha. Au sasa kama ni mwezi, katika mwezi lazima niwe na siku 3 za kufunga mfululizo. Na kipindi hicho ilikuwa siku 3 hizo sinywi hata maji. Ni kutoka asubuhi mpaka jioni, kuna kucha mpaka jioni, kuna kucha mpaka jioni. Sasa unakaa kwa watu, hujui ratiba ya mambo yao. Siku unayosema unafunga ndio siku unaona kuku anachinjwa. Na mimi napenda kula kuku, nasema au niahirishe nile huyu kuku kesho, najua ni maharage, basi kesho itakuwa vizuri kufunga. Moyo unasema hapana, haitakuwa dhabihu. Kwa niko chumbani, wanakuja ngongo ngongo, Kaka Ima, chakula kimeiva. Hapana, niko kwenye maombi. Jioni ngongo ngongo, Kaka Ima, chakula kimeiva. Bado naomba. Kesho yake chai, bado naomba. Ni siku 3 sitoki. Nikitoka naenda chooni narudi. Ni maombi. Sasa siku unapanga kesho ni mfungo, ndio unaalikwa. Unajua mwaliko huu lazima unaambatana na machapati. Na mimi nilikuwa napenda sana wakati wa ujana wangu chapati. Sikujua utafika wakati unaanza kukatazwa kula, lakini nilikuwa napenda chapati na mchuzi wa kuku. Oh. Sasa unaambiwa umealikwa, lakini ndio siku uliyopanga kufunga. Unasema samahani, niko kwenye ratiba. Hii inaonyesha kwamba una jambo, na kwenye yale maombi ndio utaona hiki. Ngoja nikuonyeshe. Fungua katika Biblia yako Wafalme wa Pili, Haya maneno nataka kuyazungumza tu uelewe umuhimu wa kufunga, si ndio jamani? Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Neno la Mungu linasema hivi. Ukisoma sura ya 6 utaona hii nchi, huu mji ulikuwa umevamiwa na ikawa imezuiwa, biashara zozote haziingii ndani ya mji na wala wafanyabiashara hawatoki nje ya mji. Sasa mji kama huu vitu vingi tunavipata kutoka Morogoro, Tanga, Mbeya. Sasa vikizuiwa, hasa vyakula ndio tunapata Tanga, Morogoro, Mbeya. Vichache vinatoka Shinyanga, Mwanza. Vichache vinatoka Bukoba, kama ndizi Bukoba. Vichache vinatoka Moshi kama Mzuzu na vinginevyo. Lakini vitu vingi vinatoka Morogoro, Mbeya, Tanga. Sasa kama imezuiwa, watu wakileta vitu wanauawa, na walioko mjini wanaotakiwa kwenda wakavinunua ili wavilete hawawezi, kwa sababu maaskari wako nje ya mji. Kwa hiyo kinachotokea ni wale wenye maduka wanaouza vyakula vinaliwa vyote, na wale walioweka nyumbani, waliokuwa wamenunua magunia, waliokuwa wamenunua nini, waliokuwa na mafriji, vimeliwa vyote. Wale waliokuwa na mbuzi wamewachinja wote, waliokuwa na kuku wamewachinja wote, hamna kitu. Na mwisho hata tusivyovila, mbwa anakamatwa anachinjwa, paka anakamatwa anachinjwa, kwa sababu njaa sio mchezo. Ikafika hatua mpaka watoto wanachemshwa supu kudadadeki. Hali imekuwa mbaya. Unaona, nachukua kitoto kimeno nanona chinja. Yaani inaonyesha kwamba hali ilikuwa mbaya. Inaonyesha pia moyo wa mwanadamu ni wa ajabu sana. Unaweza ukala mtoto wako supu, unaweza ukachoma mtoto wako akawa mshikaki. Njaa ni mbaya. Kuna mwaka kulikuwa na njaa Dodoma hapa, tukasikia mama mmoja amejifungua, alafu akachukua lile kondo. Baada ya kujifungua, siwa kuna kitu kinatoka kwa kina mama kinaitwa kondo. Alichukua hiyo akachemsha, maana njaa ni kali, amezaa wakati huo kondoo hapa, kwa sababu lile linakuwa na mavitu mengi, ikawa sumu kwake, akafa. Njaa ni mbaya, mtu asikwambie. Kuna mwaka ilikuwa njaa hapa Singida, watu walikuwa wanakula pumba, hali ilikuwa mbaya. Lakini kuna mwaka ilikuwa njaa Dodoma hii, watu wakawa wanakufa, misaada ikaanza kuletwa, kuonyesha kwamba njaa ni hatari. Ni hayo yaliyotokea. Sasa kama unavyoona watu wanaweza wakalana wanavyokuwa na njaa ya mwilini, ndivyo ilivyo wanavyokuwa na njaa ya mambo ya rohoni, wanaweza wakalana. Umewahi kusoma maandiko yanayosema msilane? Umeshawahi kusoma andiko la namna hiyo? Kwenye Wagalatia imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Wagalatia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5, amesema hivi: Mstari wa 15. Tuanzie mstari wa 13 tuelewe. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Neno la Mungu limesema tufanyeje? Usiwe mbinafsi, watumikie wenzako. Tumikianeni kwa upendo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ila wengine wanataka watumikiwe, lakini wao hawatumikii wenzao. Mimi nimeondoka hilo kanisa, hawana upendo. Lakini wewe ulishawahi kufanya upendo kwa wengine? Anafanya hivyo kwa sababu alitarajia kusaidiwa. Sasa kule kusaidiwa hajasaidiwa wakati yeye hajawahi kusaidia. Kwa sababu hata kama huna namna gani, unacho cha kumsaidia mwingine. Unacho. Na unatakiwa kuwa ni mtu unayeangalia anachotakiwa kufanya, sio kile anachotakiwa kufanyiwa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa neno linaendelea kusema, tumikianeni, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwanza penda nafsi yako. Usipoipenda nafsi yako hutaweza kupenda mtu mwingine. Penda nafsi yako. Sasa vile unavyojipenda, mpende na mwingine kwa namna ile ile. Mpende jirani kama unavyopenda nafsi yako. Lakini laiti, anasema, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Ina maana huwa kuna wakati sisi wapendwa kanisani tunamkula mwenzetu, tunakula mgongo wake, lakini jinsi tunavyoendelea kula ndivyo tunavyoendelea kula tena na tena. Umewahi kuona nguruwe wanavyofanya? Mwenzao akiwa na kidonda tu wanaanza kula hapo kwenye damu, wanakula, wanaweza kumla nguruwe mwenzao mpaka akafa. Hivyo ndivyo hata kuku wanavyofanya. Inawezekana kwenye jamii ya wanyama kulana, lakini katika roho uko uwezekano wa watu wa Mungu kulana. Namna gani wanakulana? Mtumishi mchungaji kama mimi natengeneza hila dhidi ya mchungaji mwenzangu. Mimi mshirika huyu nafanya mambo yasiyofaa kwa mwenzangu, ninatafuta kumharibia kwa maneno mabaya, kwa vitu visivyofaa ninavyoviongea kwa watu wengine, na vile ninavyotafuta kumharibia huyu asiolewe na yule, huyu isiwe hivi, kwa sababu mimi nina namna ya kulana. Pale ambapo mtu unapokuwa naye unaongea vizuri, anapoondoka unaongea vibaya. Hii ni maana yake unamla mgongoni, na baadaye unaweza ukammaliza. Hii ni tabia ya rohoni ya watu ambao wana njaa, hawajawahi kula vya rohoni, kwa sababu huwa hawamchukui Mungu wakamla, hawalichukui neno wakalila, basi wanaanza kulana wao kwa wao, kwa maana wana njaa. Sasa mfungo ukufanye uelewe ya kwamba nisivyopokea vya Mungu ninaweza nikaanza kutafuta kumla mwenzangu, wakati mwenzangu sio chakula. Chakula kwangu mimi ni neno. Chakula kwangu mimi ni Mungu mwenyewe, naye muhitaji ni Mungu. Kizuizi cha mambo yangu ni uhusiano na Mungu. Matatizo yangu yoyote yale, hakuna anayeyasababisha, ni mahusiano yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo nimtafute Mungu na Mungu tu kupitia maombi na kufunga. Kwa nini tunapenda kusengenya? Kwa nini tunapenda kusema mambo ya wengine? Mambo yetu hatuyaangalii. Ni kwa sababu hatujapata muda wa kwenda mbele za Mungu tukaombe. Anasema mwaua kwa sababu hamuombi.
Ni Yakobo ndivyo anavyosema. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya 4. Kama hatutakuwa tunaomba, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Mapigano kati ya mama huyu na mama yule, mapigano kati ya baba huyu na baba yule, mapigano kati ya binti huyu na binti yule, mapigano kati ya mtumishi wa Mungu huyu na mtumishi wa Mungu yule, yanatoka wapi? Mapigano kati ya mfanyabiashara huyu na mfanyabiashara huyu, na wote wameokoka, yawezekana hata wanasali kanisa moja. Hayo mapigano yanatoka wapi? Neno la Mungu linasema ni katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kama tutaomba na maombi yetu kachanganya na mifungo, uwezekano wa kuwaza mwenzangu huyu ndio tatizo haupo. Inakuwa hivyo tu unavyokuwa, nina njaa, na hiyo njaa sijaijaza vitu vya kimungu, nimeacha, ninaanza kuwa wa mwilini, naanza kujaza maisha yangu na vitu vya mwilini. Nadhani thamani yangu inatokana na sifa nitakayopewa, sifa ya kiuongo tu. Wewe mwimbaji hapa, sifa yako haitokani na wanavyokuambia hawa watu. Wewe mtafute Mungu, kwa maana hapa hauji kuwaimbia wao, unamwimbia Mungu. Kwa hiyo unamtafuta Mungu, hujali wanachosema, wewe unamtafuta Mungu. Wewe mhubiri pia hutafuti kibali chao, hata ukatembee kuharibia mwenzako. Wewe unaenda mbele za Mungu, yeye ndiye aliyekuita, anakupa vitu. Kwa hiyo unaenda mbele za Bwana. Wewe haukasirikii mafanikio ya mtoto wa mwenzako, haukasirikii mafanikio ya jirani yako. Wewe unaenda mbele za Mungu mwenyewe, unamtafuta kwa maombi. Na ukianza hivyo, hakutakuweko eti leo unamwonea wivu yule kanunua gari, sijui wengine wanapata wapi pesa, watakuwa tu wanaiba, sijui wanapata wapi pesa, watakuwa tu Freemason, sijui nini, sijui fulani itakuwa hivi, huyu dada eti amenunua gari, atakuwa tu amedanga. Ndio maana dada mmoja wakati bado tunasali kule alikuwa Udom, kwa sababu yule alikuwa mfanyakazi na wakati huo alikuwa anafanya biashara huku anasoma shule. Akanunua gari ya milioni 12. Kipindi kile milioni 12 sio ndogo. Akaja akatoa ushuhuda, jamani, namshukuru Mungu, maombi tunayoombewa nimeweza kununua gari. Lakini nataka niseme kabisa, kwa sababu mdada ukisema mafanikio watu wanadhani umepewa na mwanaume. Jamani, sijapewa na mwanaume, ni pesa yangu mwenyewe. Alijua mambo ya watu makanisani yanavyokuwa. Mtu mwingine alileta kitu kanisani, akawa anamwambia mama, mama usiseme ni mimi nimetoa, na wajua watu makanisani. Jamani, usiwe wewe, mwambie jirani yako usiwe wewe. Yaani kuna kitu mtu amefanya kanisani, halafu unaanza kukisema vibaya mpaka aliyetoa anasikia. Kwa hiyo anataka siku nyingine isitokee hivyo, ndiye anamwambia mama, ficha isijulikane ni mimi nimefanya. Tumefika huko. Punga mkono hivi, sema ninaelewa. Sababu ni kutokuomba, sababu ni kutokufunga, kutokujilisha roho ikashiba vya Mungu. Tunajirisha vya mwilini, roho tunaiacha njaa. Ndio maana nakula mtoto, ndio maana nakula mwenzake. Sema Mungu tusaidie. Sijui mnanielewa. Sasa usiridhike na kwamba umeokoka, lakini unajijua, ukiona mwenzako amefanikiwa moyo wako unakukereketa na hautulii mpaka uende kwa mama fulani, umeona Umeona yule mama eti mtoto wake anaolewa, yaani namhurumia anayeoa. Yaani kweli hakuona mdada mwingine, ila angelikuwa anaolewa binti yako, amefanya sawa. Sisi tuko hivyo kwa ajili gani? Mungu atusaidie sana. Unahitaji kwenda mbele za Bwana. Ndicho hicho nilichokuwa nasema. Unaweza ukawa wewe unajijua ni binadamu, lakini umejaa roho ya nguruwe. Ndio maana unamla mwenzako. Ana matatizo, badala ya kumsaidia unamla. Ana shida. Watu wanaotakiwa kusaidiwa kanisani ni watu gani? Hao wanaoanguka, hao wanaofanya vitu vya ajabu. Lakini sisi tuna muda mwingi wa kusema habari zao. Ni sawasawa na kuku aliyeona damu ya kidonda cha kuku mwenzake, wakaanza kudonoa. Wanakusanyika wengi tu, kuku, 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 wanadonoa. Mwisho utamkuta kuku anakaribia kufa. Ndivyo tunavyofanya. Mungu atusaidie. Na kwa nini tunafanya hivyo? Huwa hatuombi. Maana amesema kinachofanya vita ni wivu. Mwenzako amefanikiwa, lakini ni kitu ambacho na wewe ungekipata, ila uombe. Na unavyoomba usiombe katika hali ya wivu. Mwenzangu, yani kwa mfano kama mimi mchungaji niseme mwenzangu pale ana watu 1000, kwa nini mimi hawawi 1000? Mungu, mimi naonekanaje? Kwanza mimi ni mzee, yule ni kijana, mimi naonekanaje? Hayo maombi ya hivyo hayajibiwi, kwa sababu yale yanasukumwa na wivu, na yale maombi sio maombi. Mungu, kwa nini yule ameolewa? Kwanza mimi nikiangalia kioo ni mzuri kuliko yeye. Kwanza mimi kiroho ni mwaminifu, yule sio mwaminifu, ana madhambi dhambi. Kwa nini anaolewa yeye, mimi siolewi? Maombi ya namna hiyo ni maombi ya wivu, hayajibiwi. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwombaji jamani, sio kwa sababu wewe una shida, ni kwa ajili ya maisha yako ya rohoni, ili ubadilishwe uwe vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanadhani mimi bwana, nimemaliza kozi, sasa nimepata kazi na mshahara mzuri, nimepata mume, nimepata mke, sasa hivi nimenunua gari, sasa hivi nimejenga nyumba. Maombi ya nini? Acha wakaombe wenye shida. Wewe huna shida, lakini jambo dogo tu hulali usiku mzima. Moyo wako una shida, unahitaji Mungu. Jambo dogo tu mke wako anasema, unachukua magauni yake unayachoma moto. Inaonyesha bado una shida. Umepata pesa, umefanikiwa, umejenga nyumba, lakini bado huna Mungu. Mwenzako tu kazini kuna jambo limefanyika, unarudi nyumbani moyo umevimba kwa sababu ya jambo lilosema kazini mwenzako. Kinachokufanya hivyo, Mungu hayupo kwenye maisha yako. Ili Mungu awe na wewe, anza kuwa unaomba. Sijui tunaelewana? Tunaelewana wana wa Mungu? Tuombe. Sasa njaa iliwafanyaje watu wa Mungu? Iliwafanya, mnisamehe sana, sikukusudia kuongea hivi, ila nataka tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nimekuja kujua kuna wengine eti nikiongea tu hivi wanakwazika. Basi mwe mnaniombea, lakini kukwazika ni ishara pia ya kwamba una shida ya rohoni. Yaani neno la Mungu linazungumzwa unakwazika. I will never apologize for my preaching. Maana huwa najiandaa. I will never apologize for my preaching. Maana najiandaa kabisa jamani. Sisimami tu hapa nikasema nayo yapenda. Sasa angalia Wafalme wa Pili inasema hivi katika sura ya 7 mstari wa 4. Anasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii unaweza ukaiona haifanani sana na tunachokisema. Ile nilichokuwa nasema, njaa iliwafanya wachukue action. Kwa hiyo na ile njaa ya kujisababishia kwa mfungo ni namna itakayokufanya uchukue action. Utayaona maisha yako namna ambavyo yana mapungufu wakati ukiwa umefunga. Mimi mara nyingi nikisafiri, hasa kama nimesafiri kwa ajili ya huduma, ndio nakuwa na muda mwingi wa kufunga na kuomba. Ndipo huwa naliona hata kanisa langu na huduma yangu jinsi ilivyo na mapungufu yake. Kwa hiyo nikiwa nimetoka, naliombea kanisa zaidi ya hata wakati nikiwepo, kwa sababu naliona vile lilivyo kulikoni nikiwepo. Sasa njaa inaweza kufanya ukaiona familia yako kitu ambacho kinatakiwa, ukayaona maisha yako kitu ambacho kinatakiwa, na kwa sababu hiyo utajiweka kwenye maombi vizuri zaidi. Hapo nimekuambia mambo mawili tu ya kwa sababu ya kufunga: kuondoa kiburi, lakini mbili, ili uchukue hatua za rohoni, na hatua zenyewe ni za maombi. Maombi yako yawe mazuri zaidi kuhusiana na mambo ambayo unataka yang'olewe kwenye maisha yako, unataka uongezewe tunu za maisha ambazo unapungukiwa, kwa sababu unaweza ukawa na vipawa vizuri, lakini vitabia vyako vinaharibu. Ni sawa na mdada mzuri, lakini watu wanajikwaa na matabia yake. Biblia imesema kwenye Mithali, ni sawa na nguruwe, ana pete ya dhahabu kwenye pua, kwa sababu huwa anafanya kru kru kru, ile pete ataipoteza. Ndio ubaya wa kipawa kizuri, lakini tabia ya ajabu. Sasa usiseme tu ndivyo nilivyo, watu wanichukulie. No, nenda mbele za Bwana, funga, omba, mwambie Mungu, niondolee hiki kinaniharibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi nilikuwa tena nasoma kitabu, naambiwa hivi, unataka kufanya kazi ya Mungu na kanisa liwe na nguvu, usiangalie wenye vipawa lakini wana kiburi, wenye vipawa lakini wanataka kujitegemea. Hao achana nao, bora ufanye kazi na hata na watu ambao hata hawana kipawa lakini wanaweza kujitiisha chini yako. Unaona sasa, kipawa kinaweza kuwa sababu ya wewe kuwa neglected, usitumike kanisani kama una kiburi. Kwa hiyo wakachukuliwa wengine ambao kweli hata kibinadamu unavyojilinganisha nao, kama ambavyo siku zote umekuwa ukijilinganisha, wanaonekana kuwa hawako bora kama wewe. Lakini huyo anayefanya hivyo anaona kuna vitu ambavyo vinaweza kuharibu kanisa. Una kipawa ndio, lakini vile vinavyoharibu ni vingi zaidi. Kwa hiyo kwa hekima tu, hapana, huyo sitamtumia. Huyu akiimbisha mara mbili tu tatu, tayari kiburi chake kitafika juu. Kama anacho kiburi hapa tu, hapa tu ana kiburi hivi, hapana. Huyu akihubiri kiburi chake kitafika juu, kama sasa hivi tu yuko hapa. Kwa hiyo nataka uelewe kabisa kwamba tabia yako inaweza ikakuharibia huduma. Tabia yako inaweza kuharibia biashara. Una bidhaa nzuri na una kipawa cha kuuza, lakini watu wanapitiliza, hawaji dukani kwako, maana una maneno yasiyofaa, unawakera, watakuja kununua dukani kwako. Sasa ukishajua, na wanaosengenya wakati mwingine ni wazuri, ukishajua anachoongea wakati wewe haupo, Na Mungu wakati mwingine anasababisha vikakufikia. Badala ya kukasirika, vichukue, peleka kwenye maombi. Na hayo maombi sio ya siku moja. Na nataka nikwambie, usingoje siku kanisani kuna deliverance. Wala wewe mwenyewe nenda mbele za Mungu. Ni kama nilivyokuwa nasema Jumapili, pata muda wa kumwita Mungu, nitengenezee tabia ya kuwa na kwato zilizogawanyika, nitengenezee tabia ya kuwa na chewa, ili niwe vile unavyonitaka niwe katikati ya watu. Kwa hiyo siku hizi tatu tutakuwa mbele za Bwana. Kwa sababu hiyo tunataka tumwambie Mungu, nitengeneze, nifinyange, nifanye niwe vile unavyotaka niwe. Wewe unanijua zaidi. Watu wanaweza kawa wananijua ndio, kwa sababu wanaona mgongo wangu ambao mimi siuoni, lakini wewe unanijua zaidi. Baba, nitengeneze, na kiburi kiondoe, na tamaa iondoe. Nakuwa mwepesi kuonea wivu watu, Mungu niondolee. Mbona mimi ni mwepesi wa kusema uongo hata isipokuwa sababu ya maana? Bora kungekuwa na jambo kubwa, angalau nataka kuficha kitu fulani, ningekisema kingeleta shida kubwa. Sasa hapo labda ningesema uongo ungekuwa na maana, lakini nasema tu uongo hata kwa mambo madogo madogo. Mungu, na umeniambia nisiseme uongo kwa jirani, nisaidie. Sipendi, lakini mbona najikuta tumesema. Mama akiweka kahela nadokoa. Mungu nisaidie. Naogopa mitihani, naenda na vikaratasi nimeandika, nimefaulu, lakini nilifanya ujanja. Hii najua ni dhambi, Mungu nisamehe. Uende mbele za Bwana. Na haya ndio maombi yetu siku hizi tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana jamani? Tumeelewana. Naomba basi usimame. Dakika zetu zimeshaisha. Nimependa kuwa na waacha saa 12, lakini tayari ni saa 12 dakika 12. Simameni tu. Sema tu mwenyewe mbele za Mungu kwa haya ambayo nimeyasema. Dakika mbili tu, halafu tunafunga ibada yetu. Simama, mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Zungumza na Mungu wako. Yaani hapa angalia kabisa maisha yako. Angalia. Wewe ni msengenyaji, wewe ni mwongo, wewe una vitu ambavyo haviko sawa, umejaa hasira, wewe umejaa dharau. Mwambie Mungu, niondolee vitu hivi, sivitaki kwa jina la Yesu. Unajiona wa thamani na wa bora kuliko wengine, mwambie Mungu, hili jambo silitaki, liondoe. Chochote kile hata nisichokijua Baba, ambacho sio mapenzi yako, kiondoe. Baba, kwa jina la Yesu, haya niliyoyazungumza, Mungu wa majeshi, nimetamani mioyo ya watu wako ielewe. Baba, wasaidie kujua.